Ndani ya nchi yetu nafasi zingine. Bukavu traque ya population mardi, batu baelamuka mu bouclage moya yenyewe sijue ni kwambiaye. Donc batu bamebebewa donc tuseme mamia ya batu bamebebewa. Donc awa batu bamebabeba kubatosha mu quartier Nyaleke, donc bana batosha mu quartier Nyaleke njo kwenye bamekamata batu bamingi sana, bameshikwa mu quartier Nyaleke, Avenue Hewa Bora, Irambo na kule kotea makaburi yote. Donc batu bamebebewa sijue ni bamingi sana, banababeba mukansa yo, sijue kama kule mukansa yo kule kwenye banababeba kama njo banatenda bafunga sasa babatie mabato baende ku formation, hatuyue tunaya kama tu njo système yabo hivi banatabeba batu tena Rumangabo kwa kinguvu. Unaona, hata kama kuko benye batarudia, hakuna benye batarudia bote hivi batu banataka kubebewa. Lakini sikia sasa bongo yenye déjà walikuwa washa créer ase balikamata bunduki kama ine mumanyumba njo cause ya traque. Bengine banasema asema oh, baliua soda wa M23 kwa essence. Donc unaona kama version inakuwa ya mingi, inakuwa ni kutafuta sababu ya kufunga batu kubabeba kule ku formation tena. Unaona kama kupitia mabombardement yenye imefanyika, maéchecs zote zimefanyika. Kama unakumbuka kotea Walikale, bakomando baswadi za komando hapa, komando ya njala bako naanguka na njala hapa, balienda ba mingi ngambo ya Walikale. Hizi mabombardement ziko napita Walikale, Masisi zimebamaliza. Bameingia embuscade Muruchuru mu territoire ya Bukombo imebapunguza. Bameingia mu embuscade Rwindi, embuscade donc ni za mingi sana. Unaona kama bengine bombardement yenyewe ilipita huku kote ya Mikenge, donc ilikuwa pia grave, ilikuwa base muzima bako napanga na vifaa vya kivita kushuka kwenda kupigana Uvira, lakini bombe ilikuwa kubangukia hivi ikadétruire maarmement yote na vifaa vyote vya kivita. Nawaza muliona communiqué banatukana, wanasema terroriste benye biko Kinshasa bana bombarde kwanza, banabavunjia kilalo yabo yenye kwa bako napitisha munition na marenfort yabo Walikale. Pili bamebombarde renfort yabo yenye ilikuwa natashuka kwenda kamata Uvira, imekuwa bombardée na maeneo ya mingi sana. Banaconsidérer kama gouvernement ya Congo ni ba terroriste selon abo huku bonjo barebelles benye banapasha itiwa ba terroriste sagisi communauté internationale donc na gouvernement yenye bana baitaka ba terroriste ya M23, donc ba rebelles biko naita gouvernement kama ni ba terroriste. Sasa ile njo hali. Sikia kwanza ka video kamwe usikie bongo yenye bamecréer kusema kama cause ya kutraquer batu wala kufanya ile maswadi za bouclage ni maarmes yenye ko ndani ya manyumba. Sikiliza hii video.
Watoto ya Irambo, jambo. Tupigie na jeshi letu mikono. Asante sana na shukurani kwa Mungu kwa sababu siku ya leo Mungu amependa tufike ndani ya Irambo ili tuweze kufahamiana na kuona namna gani tunaweza kutatua shida ambazo zilikuwa zinatukumba ndani ya mgini yetu ya Irambo, yaani quartier yetu ya Irambo. Nikizani Irambo ilikuwa usiku na mchana, masasi ilikuwa napigwa wamama, ni bongo. Wamoja walikuwa wanafurahia ile masasi wakati iko napigwa na wengine ilikuwa nabachukiza. Kwetu sie wenyewe tuko chargé na sécurité na sie ilikuwa inatuchukiza. Na ndio sababu mumeona jeshi letu, kwa sababu ni jeshi ambalo liko juu ya baraia, linajengwa kwa ajili ya baraia, na ndio sababu waliweza kujitahidi journée ya leo kufanya hii msako. Hii msako ilikuwa na maana. Maana yake ni kufanya nini? Ni kuchagua magugu na nini na ngano. Tumeweza kuchambua, na wakati tumechambua, haiko sio ndio wenyewe tumetambua, ni nyie tu, sababu sécurité ya hii Irambo yetu iko kumikono yenu.
Kama ulikuwa hamjue kama sécurité ya Irambo iko kumikono yenu, à partir ya saa hii tunatafuta kuwaonesha kama sécurité ya Irambo iko kumikono ya nani? Nisisikie, hamjibie. Sécurité ya Irambo iko kumikono ya nani? Sécurité ya Irambo iko kumikono ya sisi watoto wa wapi? Wa Irambo. Namna gani sécurité iko kumikono yetu na hatuna silaha? Me watoto wenyewe wiko wanapiga masasi Muirambo ni watoto yetu. Watoto wenyewe wiko naiba Muirambo ni watoto yetu. Najua kama ilikuwa kaka bandi hii. Na wakati wa FARDC balienda bakaiacha wazi na kila mtu akakuya akachukua silaha, na tunajua kwenye zile masilaha ziko kumanyumba hapa. Na zimoa njoo hizi tumezikamata zikingaliki hapa ubie wameshaziweka. Wamama, pour votre information, hamkukua hapa karibu, ndani ya zile silaha zenyewe zilikuwa zinatukosesha usalama, jeshi letu limefanya nguvu yao yote iwezekanavyo na wamekamata silaha kidogo ni ngapi? Ine. Sijue kazi kingaliki hapa. Ulikuwa uko natoka kusoko kule na nusu yako ya makuta, bakijua kama uko mchuruzi na unabeba makuta, zile silaha ndio zenyewe zilikuwa zinatukosesha usalama wakati tuko tunatoka kusoko, ubia wakati tunatafuta fanya maactivités zetu. Na ndio sababu wamoja kati yenu walikuwa walishaanza nungunika. Sepiske mingi wanazoeka kuongea sasa, wanasikia tuko tunafanya msako, maana yake wanakuya beba barani baba na yetu na hawatarudia. Nikizani baba na yenu ndio hapa. Na yeyote mwenye alikuwa na mafikara mubaya juu yetu kusema no, tunakamata babiana juu kusudi twende tuwafunge ubie tuwaingize mjeshi. Hapana, jeshi yetu haikamate mtu kwa kinguvu kumuingiza ndani ya jeshi.
Hivyo unaona kule
Yesu we.
mai walikuwa walundika fasi moja.
Siwaone kalisha pale chini pale kale kwa. Na hao wanashuka na wao wayapanda. Ah, bako wapandisha mimi mawili.
Itafaka na vroma.
Bajene wanaisha kabisa. Mama wana basoda bale wote wana makaburi.
Mama.
Bajene wale wanaenda mkansa yo. Yesu.
Bado utaona mkisoda.
Aba wote kabisa. Mama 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 mama.
Mbona wangine napanda?
Bajene wanaisha mwifa. Avenue Evariste Baganda na Irambo. Ya saa ya asubuhi. Mama
Maraba. Na mimi sitalala huko leo.
Chutalala.
Nalala kazi.
Yesu.
Wewe pala viatu kuku. Ndio mako hivi.
Tuliamka senkele kabisa, hakuna kutoka munyumba, bajene wanaisha.
Madavi? Pacha viatu pale.
Tangu desert walingi. Ona. Wale basoda wa mkansa yo.
Hapa kwa Gideon.
Watu wale wenye walikamatika asubuhi. Watu wale walikamatika asubuhi wanapandisha mkansa yo. Watu bale kabisa. Avenue Evariste Baganda, Albert Kayabwa, Biaene. Balamkia asubuhi.
De 5 heures sasa wanapandisha watu wote mkansa yo.
Nasikia bongo yenye déjà basha créer, asema sécurité Irambe kwa mikono ya nani, mabunduki ni bile byote. Donc unaona kama ni watu benye si, donc ni ba conscient sana, ni ba conscient sana, maana yake habana conscience. Angalia kwa kako nasema, sijui kama ni kakongole, mesikia bi kako naongea. Donc kanajifa unayoa kama vraiment umbwa akimutia ndani ya gari toujours anapendaka afungule kinywa amuzibie na shofere mwalimutia ndani ya gari enjo aanze kuonekana za kinywa wazi, batu baone kama imba inatembeza gari, kumbe meko anatembeza gari ni shofere mwalimuingiza ndani ya gari. Sikia benye ka garçon kako nasema kama ni ka garçon, kama ni ka papa, kama ni kanini, unaona hapa njo ba angusha ule ili sifi bampatie tu kaposte moa hivi basi. Donc mtu anakuwa pale, maana imbwa ndani ya gari apende tena shofere aonekane, unaona. Na hii gouvernement nayo yenyewe sijue kama biko natumainia kama Doha njo itakaa kubapigania, bako natumainia sijue kama ni Etats-Unis d'Amérique njo itakaa kubapigania, wakati basoda ya FARDC bako tayari kufanya kazi donc que le meilleur gagne. Lakini sasa bon, biko nachunga cessez-le-feu. Hii cessez-le-feu yenyewe sijue kama bataichunga mpaka mwaka gani. Huku batu biko nakufa kila siku, mateso iko nazidi kuenea partout. Hizi province mbili batu banateseka ya ajabu. Tuko mushida yenyewe, peut-être mwenye iko mbali ataona ni muza. Batu biko kuma Bulaya mawapi mafasi ingine bako naona ni muza, lakini mateso yenye iko huku ni batu bo peke njo banaijua. Unaona? Sijui nikwambia, lakini batu bako mu mateso kweli kweli. Leo hii ukiangalia hata hapa Goma kuko tu fasi kwenye mtu anekalaka tu hivi, tu pembeni ya barabara tu hivi, ukimwangalia tu soda sana tu hivi unasikia anasimama ale kuja hapa we kichuchu we. Nawaza mnakumbuka témoignage ya mama moya, balikamata batoto yake bana babeba kule kwa bana babebaka. Wakati balienda kuangalia kubaangalia kule, bwana mtuonesha hata batoto tubaone hata kumecho. Akasema nini? Tutaanza batemea mumakinywa nyie bichuchu. Njo ule mama alisema. Nawaza video iko kuni Kongo hapo, muiangalie pale mtaiona. Sasa tuko naangalia aba bakombozi benu benye muko naita bakombozi nye, si tu bale benye biko na tuma avantage tu bako napata tuma 10 dolare tuma 20 dolare, ukisema tu bana kuangukia. Na bale Banyarwanda benye kila wakati mtu akisema kidogo juu ya magumu na maprobleme zimetushinda kichwa, unasikia ma message yabo tu, tutabaua, oh, tutabaua nye bichuchu, tutabatawara, tutabatawara nye bichuchu. Mwisho ile. Donc bo langage yao ni kuuana tu, batu benye abayue kitu ingine. C'est pourquoi abana métier ingine, hautabaona mukabumbu, hautabaona muboxe, hautabaona mubasket, hautabaona mumiziki, hautabaona mukitu, unabaona mukisoda tu, parce que maisha yabo bako peut-être na pacte au bako na signature mo balisinyaka na shetani ya kumwangaka tu damu. Donc ya kumwangaka damu kila siku. Donc maisha yabo bo ni kuuana tu. Donc kama ile peut-être ile contrat haiyafika, mafia ya damu ama ngungulu ya damu yenyewe bali balomba haienea, donc il faut baendelee kwenda na uwa batu. Donc ukitafuta kusema tu kidogo takushaka, tutakuicha. Manke niko nashangala sana. Angalia we mwenye, pitia kwa hizi video uone comment ya bale batu. Tena bila hata haya, mtu iko na comment na mu commentaire ya nani ya YouTube. Mtu anaenda kufata video ya mtu. Mimi niko nafanya, niko naongea kuhusu bakongole, me unaona Kanyarwanda kanaingia ku commentaire kana kuambia sema oh tutakuua, oh tuko na kutafuta, oh kukupata kama ni minute kidogo. Shi. Uko naona batu benye banaletea Afrika haya. Batu benye banaletea Afrika haya njoo hapa. Make batu mwa benye bako na laana ya kumwanga damu tu, habana kingine kenye banajua ni kuuana tu, maisha yabo ni kuuana tu na kutrakiana. Ule alifanya hivi, banatiatia batu banapana tu pesa, mwanje kumfuatilia, alipita wapi? Oh anashuka kule, oh timu mpaka siku bataka kumuua mtu, njoo banapata amani. Njoo maisha yabo ile. Sasa niko najiuliza wakati mko ndana uana uana, siku kidogo nako unasikia oh kalikufa. Sasa munapataka nini? Munapataka nini normalement wakati maisha yenu ni kuuana tu? Muko na nini yenye muko napata? Muko na ganye nini? Muko na ganye nini? Peuple mzima muna comme si muko sacrifier kuzimu, maisha yenu ni kuuana tu. Batu bana bachoka. Donc muna itafikia wakati mwa hata mainchi yote ya Afrika mtakuwa fasi mwa munafika munakimbiziwa juu nani, reputation yenu iko mbaya sana, reputation ya kumwangaka damu tu, reputation moya ya mubaya sana. Batu hata kama unasema unampenda, donc mnampenda muko tu bien, lakini kumbe yeye anakupangiaka tu atakuua.
Oro muko tu bien, ukapata kitu unamupa, naye akapata kitu wakati ingine anakupa. Donc iko nakupatia juu ya kukuattirer weye. Un jour atakuita fasi moa hivi kwenye utakuwa naye confiance, sababu wakati wanakupatia patia tu bitu na wewe unamupa tu mabitu, mnapatiana patiana. Siku moja atakuinvite bwana, tukutane kwa fasi fulani mkapori moa hivi, kumbe banaenda kukuicha. Kama kukuicha ile ndio banaitaka. Tunaenda kumuicha. Donc yeye anaiona date nyata kuua. Nyo unasikia Koffi anasema mutu ule mwenyewe ataua mutu, ataua mwingine. Yeye ndio anajuaka saa ngapi na wakati gani nafasi gani kwenye ataenda kukuuia. Maana yeye peke si njoko napanga, yeye peke njoko napanga. Yeye ndio anajua siku gani itakuwa saa ngapi, fasi gani kwenye batakuitia au kwenye batakukutia bakuue. Mbo après kuuana, muko napata nini? Munabakia vile vile ba maskini. Hakuna hata ya maana kie muko nake. Jua hata nchi yenu yenyewe muko navumisha, hatuone hata kitu. Hatuone hata kitu wakati tuko naona mainchi za Europe zina créer mavita ndio dunia mzima, mais biko bien, population yabo biko bien. Leta zinapatiaka bananchi pesa za kulipa nyumba kama anakosa pesa ya kulipa nyumba. Batu inchi mingi za Europe banatunziwa kwa bure. Mtu akiwa na shida, donc kila kitu ni bure. Mtoto akizalika anapokea pesa ti mpaka neneza 18 ans. Unaona? Donc bo biko nafanya banafanya mavita mudunia, mais population yabo inaona matunda. Mwe depuis nyie mulianzaka uwana kainchi kako vile vile tu buchafu bingine bibatu ni bimasikini vile vile binafanana bulongo. Donc hakuna kitu, ni kuoneshaka tu kale kabarabara kafasi mwa oh isha kwa danger Buraya kule tuliko Buraya, tuliko Buraya. Huruma sana. Mimi najua mpendake kusema, najua hii video itabafanya munitishie sana. Donc munitishie sana. Bile ni bienu. Peut-être muko nawaza kama munaua mtu mwanjo atazibia donc mutazibia dunia, tuseme munamaliza. Mais bakongole biko mingi. Munaua kila siku na bako tu, muko na baua na bako tu. Donc si hatutawazibia kitu, nye muendelee kuua, lakini kama hii dunia ni ya Mungu mwenye aliumba mbingu na dunia, un jour bitu vitabadilika. Njo vile. Hapa tuko naongea kuhusu Kongo, hatuongee juu ya nchi zingine. Please, nyie batu ya nchi ingine, ba expert ya kuuana, mutusamee, sipende comment yenu. Hapa tuko naongea bya Kongo na muache bakongole bafate video yangu. Kama bo batanitukana ni bandugu yangu banitukane, sababu tunachoka na ile message yenu ya kutishiana kuuana kila siku usiku na mchana. Niko na za mingi, niko na mimi naziweka paske bengine mimi nabayua masura, niko naziweka zile message, na bengine ni bakongole ba papa tu kwetu Goma benyewe bako natumika baisha pata tumaposte bonjo benye biko charge ya kwenda na unayua. Ukiangalia hata kama tuna watu kuna laumu Banyarwanda sana ni sawa, lakini bakongole njo babaya zaidi, sababu bakongole bo peke. Ukiangalia hapa shida zimekuwa Goma sana. Bakongole bo peke njo biko napita nyumba kwa nyumba mkuanza kunani kurégler macomptes. Kama alikuwa na conflit na mtu fulani siku fulani, ye ule anakamata jina ule mtu anaandika, anamtengenezea kope moya ya bongo, anabeba kule kubasoda ya Rwanda, bale banaenda kumkamata ule, banambeba kama batamuua, banamfani, banamuua. Unaona? Donc ni bakongole. Sasa unaona kama ile njo laana. Ile njo laana. Ule alikuwa yake kitako ajue kama huyu mtu kuna problème. Wewe peke unamtengenezea problème ya bongo na unamuuisha mtu ndugu yako. Vraiment ni hatari. Vita ya Bazalendo na FARDC yenye imepitikana Lubutu. Donc mambo ilikuwa mingi sana Lubutu. Bazalendo banastaki FARDC, banasema vraiment FARDC yenye liko pale balikuwa biko navunja milango ya batu na kuingia mu mabutike. Sasa wakati bazalendo balibakataza, bakasema kama sie tuko pale juu ya kulinda raia na mali yabo, njo bale ba FARDC habakupenda. Donc sio ba FARDC bote, ni ba mwizi mwizi tu moa hivi, habakupenda njo kuanza kutupiana masasi. Sasa njo bazalendo bale ba maimai bakaanza pigana nabo, mwisho FARDC moya akaanguka akakufa. Donc kuko pia shida yenyewe ilitokea mu parke Maiko. Parke Maiko, unajua kama unatoka Lubutu unaenda Punia, kuko parke pale mu province ya Manyema hii. Donc bale tena ile groupe ya ba FARDC ilipare ni ba FARDC moya ba fake, sio ba FARDC ba vrai. Balienda tena bakavamia ba garde parke pale, silituka sijui kama walikuwa biko nataka kuua manyama kwa kinguvu yenye ko ndani ya parke.
Bakavamia tena pale, bakafanya tukio ingine ya mubaya sana pale. Sasa njo balipigana vraiment Lubutu, masasi ililia mingi na ilikuwa kabisa panique ku population, juu population ilikuwa nawaza kabisa M23 na tuingilia ndani ya mwingine ya Lubutu. Na kama Lubutu ukitoka Walikale mu province ya Nord Kivu unaendaka unafika Lubutu. Pale Lubutu njo kuko bifurcation. Déjà Lubutu ni province ya Manyema. Pale njo kwabo Bakumu, Bakumu benye mnasikiaka Bakumu. Pale njo kuko bifurcation, barabara ya kwenda Kisangani na ingine barabara inaenda mpaka Kindu pale Mulubutu. Sasa na njo kwenye huko naona kama biko napigana M23 ikivuka tu Walikale centre, banaenda Njingala, banaenda kule, batafika Lubutu, vraiment ni vere vere Kisangani. Njo maana uko naona vita pia iko ngambo ya Walikale sana, sababu wao biko napenda batobole pale bende bafike baende mpaka Kisangani. Sasa ile njo problème yenyewe ilikuwa entre bazalendo wa Maimai na ba FARDC. Sijui kama alikuwa ni ba fake FARDC, sababu sijui kama ba FARDC vraiment banaweza kufanya bile benye bale bako nafanya, juu banasema ni groupe moa hivi ya batu biko navala tenue ya FARDC. Inawezekana ni ba mwizi mwizi tu moa hivi, sio ba vrai FARDC. Sikiliza vyenyewe ancien ambassadeur wa Rwanda Jean-Marie Ndagijimana iko nasema. Sikiliza mzuri hii voice. Sipende kutia video parce que ni video ya batu. Sikiliza. Alikuwa na interview alifanya, sikiliza vyenyewe iko nasema.
Il y a eu plusieurs tentatives de coup d'État au Rwanda. Ça implique que Kagame utilise beaucoup de militaires et c'est ce qui se passe. Ils ont envoyé plus de 6000 soldats en RDC en passant par Goma d'abord, ensuite par bateau jusqu'à Bukavu, et ils ont été acheminés par des camions militaires vers Uvira, mais ils n'ont pas pu passer comme ils le pensaient, ça n'a pas été aussi facile. Mais ils veulent aussi poursuivre leur route vers Minembwe, Minembwe chez les Banyamulenge. Apparemment, ils souhaitent aussi mener des activités de massacre préventif. C'est-à-dire massacrer les Banyamulenge, c'est les Banyamulenge qui nous le disent, qui ont leurs parents là-bas, qui voient les gens venir et aller. Massacrer des Banyamulenge pour ensuite accuser le Congo d'avoir perpétré un génocide contre les Tutsis et les Banyamulenge. Il y avait aussi un problème entre Kagame et son épouse, sa femme, Jeannette Kagame, qui, elle, est à la tête d'un empire militaire constitué de ceux venus du Burundi. Et donc, il a vraiment décapité ce groupe-là. Il en a arrêté pas mal. D'autres sont en prison et d'autres ont été mis à la retraite. Monsieur Massad Boulos, parce qu'il est important qu'on sache ce que les Américains pensent et font concernant cet accord de paix, puisque c'est eux qui l'ont parrainé. Monsieur Boulos, par exemple, ne veut pas franchir le pas comme la plupart des pays partenaires de la RDC, ne veut pas franchir le pas pour désigner réellement la situation qui se passe à l'est de la RDC. Il ne parle plus tellement de l'agression de la RDC par son voisin le Rwanda. Les massacres contre les populations du Nord et du Sud Kivu sont des massacres presque banalisés parce qu'il ne veut pas parler du mot génocide alors que le Congo insiste et a insisté, le président Tshisekedi lui-même a insisté à l'Assemblée des Nations Unies. La femme de Kagame se dit Kagame est assez, ma famille puisse s'en sortir. Parce qu'il sait que Kagame est un criminel, il sait que Kagame est accusé de tous les crimes dans la région, le génocide au Rwanda contre les Hutus, son implication dans le génocide des Tutsis même, le génocide congolais, Genocost. Madame Kagame le sait. Elle ne souhaiterait pas partir avec Kagame. Il n'a pas le droit de parler du Congo à titre personnel. Il ne peut pas. C'est le conseiller spécial de Trump. Ceux qui nous disent qu'il a parlé à titre personnel ne connaissent pas le fonctionnement de la diplomatie internationale. Il ne peut pas s'apprêter à un exercice comme celui qu'il a accordé, l'interview, les
Kama unasikia vitu vyenye upapa anasema vitu mbili tatu vya nguvu sana, vyenye viko vya nguvu sana, tungekuwa na leta yenye inajielewa, yenye iko na uwezo, njo vitu vyenye vraiment bangefatilia sana. Kitu kia kwanza anasema kulikuwa tentative ya coup d'etat Rwanda yenye ilituma basoda ba mingi banafungiwa, Bengine 6000 banatumiwa Mukongo. Nawaza kama unakumbuka batu ya Ijwi biko nalalamika Ijwi, banasema basoda ya mingi sana kutoka Rwanda banatoka banapitia pale Ijwi, bamevuka pale mubisanga ya Ijwi, bakishafika Ijwi njo biko naenda kuporo poro ya Shugi, sijui kama Shugi, kuporo ya Shugi pale, kuporo ya Shugi njo kwenyewe biko nafikia, banabeba bato bamoya banaenda mpaka Bukavu. Kisha sasa bengine banabakia pale biko nauliza batu njia ya kwenda Bugarula, kama Bugarula, njia ya kufika Bugarula. Donc unaona kama banaendaenda mafasi mbalimbali, bamwa banabeba bato banaenda mpaka Bukavu, njo aba benyewe. Huyu ambassadeur anasema kama biko naenda mpaka Uvira, donc njia imekuwa nguvu, lakini souci yabo ni kufika kule Uvira, na bengine banaenda banapasula njia bafike Minembwe. Huku Minembwe kwenye biko naenda, banaenda kukutana na Banyamulenge, banasema kama souci yabo sasa ko penye balisha panga ni kwenda kufanya génocide. Bo peke bataenda uwa Banyamulenge, bakisha uwa Banyamulenge njo sasa baite sasa communauté internationale baseme munaona tulikuwa tuko na bambia aba bazalendo bacriminels benyewe gouvernement ya Congo iko na finance banafanya génocide ya Banyamulenge. Njo kope yenye iko mi nawaza haiko mie njo mi nasema munabisikia kukinywa ya ambassadeur wa Rwanda, malgré hatumike me ni kiongozi yeye njo mwenye iko na révéler ma révélation, donc iko na onesha bitu vyenye biko napita kwa nchi yabo, na anaambia batu mudunia kama vile njo biko, sababu anasema iko naongea na Banyamulenge. Ndugu yangu, kuko video yenyewe nimeona Azarias Ruberwa biko namuuliza, anasema ndio mimi natumikaka na Rwanda sababu kama gouvernement ya Kongo iko faible ni na nini. Donc video iko na tutaitia na mutaisikia bien. Anabisema mukinyarwanda lakini biko traduire mukiingereza na mukinini. Anatumikaka ake na Rwanda, haogope tena, na anasema mi siogope kusema kama anatumikaka na Rwanda. Unaona sasa souci hapo njo ile bo peke banaenda kutengeneza génocide yenyewe, bataua Banyamulenge. Après kuua Banyamulenge banaitisha communauté internationale baseme kama Bakongole njo banafanya nini, banaua Banyamulenge. Kama mnakumbuka hapa sasa hivi siku zinapita, mwenye alikuwa président wa communauté ya Banyamulenge mu Bukavu alisemaka nini? Hakuna génocide yenye iko napangwa ndani ya Kongo contre Banyamulenge.
Comment cette guerre émigre du Nord Kivu au Sud Kivu et que le Rwanda puisse dire à haute voix que les Banyamulenge courent des risques d'un génocide. Qui nous explique quand la guerre a commencé. Est-ce qu'elle a commencé par les revendications des Banyamulenge? Nous voulons ôter cette honte, s'il vous plaît. Nous voulons ôter cette honte. Il n'y a pas de génocide programmé pour les Banyamulenge. Ça, c'est dit par les Rwandais aux Nations Unies, partout ailleurs. Mais nous, les Banyamulenge, on ne court pas un génocide. Si on court un génocide, c'est de la part du Rwanda, mais pas de la part du Burundi ou des Congolais.
Merci. C'est acté.
Nawaza unamusikia pale pale ni Kinshasa, njoko nasemea ku Hotel Fleuve Congo, ku mitingi yenye ilifanyikaka. Ye mwenye ni Munyamulenge, unasikia bia anasema hakuna génocide yenye inapangwa ndani ya Congo contre Banyamulenge. Bakongole bapange génocide contre Banyamulenge kwa nini? Juu ya kupata faida kani? Kuua batu tu? Habiwezekane, habiwezekane batu basimame baanze kuua batu. Baua, utabaua juu ya nini? Donc unaona kama ni maidéologie mwa hivi ziko napangiwa kule. Donc souci ya bobo niko nasema hapa kila siku, maisha yabo ni kumwanga damu, na ile kumwanga damu biko napenda baganye Est ya Congo, tuseme banyanganye Est ya Congo kwa kupitia ile ile cope yabo yenyewe balifanyaga génocide yenyewe ilipangiwa kanona 4. Sasa ile kitu bako natafuta baifanye ifanyike na hapa ndani ya Congo, njo ibapatie njia ya communauté internationale kusema basi basi, kumbe sasa tubagabule, sababu vita yenye tuko nayo ndani ya Congo ni vita ya bamwizi, kama munasikia banaita Genocost. Genocost selon ba expert banasema kama iko génocide sijue kama économique bia vile, donc iko guerre économique. Bazungu souci yabo kwanza ilikuwa ni kuexploiter Est ya Congo, maminerais yenyewe Mzee Kabila alibakatalia, Mobutu alianza kubacompliquer, bakamkimbiza. Sasa Wakati balikia kuleta benye biko, donc sasa bo sasa bakakuya nabo bakatengeneza théorie yabo ya kufanya nini, ya kunyang'anya Kongo, kwa kuwa wamepatia kale ka pouvoir, il faut déjà nabo batengeneze ile théorie yabo ya kunyang'anya partie ya Kongo ikuwe yabo. Unaona kuko vitabu vya mingi vilishaandikiwa. Na waza tuko naona bengine hapa biko nasema kama bonjo balifikaka mbele ya Babembe. Donc ile Sud Kivu, Fizi, wapi wapi wapi, Bafulero, Babembe, Banyindu, Barega, bale bote balikia jana. Bonjo balikuyaka pale depuis l'an 400. Unaona kama ni maneno moya yenyewe ukisikia mtu kuna sema tu unaona kama huyu mtu kweli ni bumbafu kweli, kichwa yake haina amo kitu. Kama bajirani ba Afrike tunashindwa kuishi kwa amani, lakini tunajifanya baburo bakuuana sie peke kwa sie peke juu ya intérêt ya batu benye biko mbali. Mi sijue maana gani juu unyanganye ka partie ka inchi ya mwenzako, inchi ya bandugu yako ba Afrike, juu balikupatia ka nguvu kubale biko naongoza dunia, unapenda unyanganye kale ka partie, mbo apre kunyang'anya kale ka partie. Nini yenyewe normalement inakusaidia? Si mimi nawaza kama Rwanda ingekuwa ya kuwa paradiso kwa hii 30 ilipasha kuwa paradiso, sababu minerais ziko navuka Rwanda ni mingi sana. Ni mingi sana. Bandugu, nitabatilia video hapa hata kwa information kesho kesho kutwa muone gisi minerais ziko natoka Rubaya ziko naenda mpaka Rwanda. Donc kama bangekuwa bakuwina na kujenga ile nchi ikuwe paradiso, kama iliisha jengwa zamani, lakini depuis 30 ans bitu bikingali vile vile tu. Donc hatuoni hata changement moya malgré aba bauaji sijui kani baite bambokatie njo banani bakinoa banasemaka bakitoka tu hapa mupori banaenda pale, wao wanafika baishafika Bulaya. Donc banaona banaingia États-Unis d'Amérique, binishia kule, banaanza kukwambia kule ni Bulaya wewe, kule ni Bulaya wewe, funga kinywa wewe kichuchu, tutawatawara, kule ni Bulaya. Unaona ni huruma sana. Ba Afrike hatuna akili, tuko na uwana sie peke kwa sie peke juu ya intérêt ya batu benye habatujue, habatupende na habana hata lazima yetu. Bo biko tuna lazima ya intérêt yabo point et trait, habana lazima ya kitu kingine.
Kumekuwa na maandamano ya wananchi